Benjamin Mkapa Stadium ambapo wanakutana Young Africans Sports Club ambao ni wageni waalikwa wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kunako mechi za katika mechi ya ngao ya hisani. Nipo na shabiki wa Young Africans Sports Club. Huyu sio yule mascot wa Simba, huyu wala mascot wa Yanga. Yeye ameamua tu kuvaa hili li mask lake. Mzee wangu, habari yako?
Safi, inakuwaje kijana?
Kama hebu vua kwanza ili watu wakuone.
Unataka tulivue ili watu waone.
Watu huyu ni nani?
Watu wanajiuliza huyu ni nani? Watu washasahau kama huyu ndio yule mzee wa Manara. Niambie mzee wangu, safi vipi?
Mambo vipi? Kwema.
Kwema tu.
Umejiandaje na mchezo wa leo kama shabiki wa Young Africans?
Mchezo wa leo tumejiandaa vizuri, kila kitu naamini kimekaa vizuri na ushindi lazima tuupate. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao wanapenda sana kutembea na mabango mwana michezo ni huyu jamaa. Wewe bango lako hili la leo linamaanisha? Hebu lionyeshe kwanza walione.
Bango la leo linasema kwamba Nugaz wape salamu, itaendelea kuishi mioyoni mwetu.
Unamaanisha nini?
Anamaanisha kwamba kwa mwananchi yoyote au kwa mtu yoyote au mwanachama yoyote wa klabu yoyote, mimi naamini Nugaz hana baya na mtu yoyote, kwa sababu tangu ukiangalia timu ilivyokuwa na misukosuko pale nyuma, alivyokuja Nugaz akatokea kila kitu ka straight na kila mtu akampenda. Nugaz katutia sana moyo mashabiki. Uongo kweli kiongozi? Nugaz katupa moyo, katupa hamasa mpaka leo hii unasikia kwamba Young Africa ndio inaongoza kujaza uwanja na kwa mapato nchini ya Tanzania. Kwa hiyo Nugaz ni muandalia bango, ndio kama hivyo ninavyosema, wape salamu, itaendelea kuishi moyoni mwetu wananchi.
Sasa vipi kuhusu huyu ambaye yupo hivi sasa? Huoni kama unamkosea?
Hapana, simkosei, naweza nikasema sio simkosei, sijaona baya ambalo ninalosema kuanzia bango la kwanza hadi bango hili la pili, kwa sababu Manara ana mapungufu yake, siwezi kuyasema kwa sababu si wote binadamu tuna mapungufu yetu. Manara kila mtu anajua kama ana mapungufu. Mimi ni mwananchi, lakini naamini nasimama kwenye ukweli siku zote. Manara tunampenda 100% ila hatumwamini 100%.
Kwa nini?
Sijui unaweza ukasikiliza fact yangu ndio inamaanisha hapo. Mwanachama yoyote wa Yanga simsemei, ila naisemea nafsi yangu. Manara tunampenda 100% ila hatumwamini 100%. Nugaz katufanyia mengi mazuri.
Mbona kama una mambo yako shehe wangu? Mimi sikuelewi ujue.
Hapana, sina mambo yangu, ila ukweli ndo huo.
Tuzungumzie mchezo wa leo. Mnakutana na Simba ambao amewajeruhi katika mchezo uliopita, nikimaanisha katika kombe la shirikisho, amechukua kombe kule Kigoma. Leo hii mkifungwa mtawaambia nini watu?
Hatuwezi kufungwa kwanza. Neno kauli kufungwa hiyo itoe. Leo tunaamini ni kushinda tu. Kushinda, kushinda, kushinda. Bas.
Unajiamini vipi? Kwa nini unajiamini hivi?
Kujiamini, kila mtu anajiamini. Usipojiamini huwezi kufanikiwa. Kwa tunajiamini na tunashinda, narudia tena.
Shehe anakusupport. Njoo kwanza tuongee ndugu yangu. Mbona unamsupport kwa kichwa tu?
Kwa moja, wala usifadhaike mwanangu, moja kwa moja tunashinda na ushindi upo.
Njoo kwanza tuongee.
Mambo safi na kwaje?
Mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa jina Abdalla Mlindo aka Pipe.
Unatokea wapi wewe?
Natokea Nyamisati.
Nyamisati ni wapi?
Nyamisati Rufiji.
Rufiji mpaka Dar es Salaam kuangalia mechi ya Yanga.
Yeah.
Unauzungumziaje mchezo wa leo na nyinyi kama Young Africans?
Mchezo wa leo nipo yani 100% kabisa, ushindi upo lazima. Makambo lazima na goli lake, Faisal ana goli lake na Mwamba Fistoni ana goli lake kama kawaida.
Mbona mnajiamini sana?
Lazima tujiamini, si tunaweza. Tunaweza na tuna watu mbele pale. Hatuna baba, tuna watu kweli, sio masiala. Lazima tujiamini kwamba tunaweza na ushindi lazima. Leo lazima afe mtu goli tatu. Atoki mtu uwanjani hapo kwa taifa hizi tatu. Lazima ni muwe mtu tatu.
Tatu.
Tatu naua tatu.
Anakufa mtu.
Hakuna Morrison wala nani, tatu naua.
3 plus.
Mwambie kabisa.
Hebu nipangie kikosi chako.
Cha kwanza namba moja nasimama mwenyewe, unajua kama kawaida golikipa pale miti mingi. Namba mbili anasimama Kibwana Shomari. Umeelewa? Tatu anacheza Dium. Nne anamaliza Dickson Job, tano anamaliza Bakari Nondo Mwamnyeto. Umeelewa? Sita anaweza kamweka hicho au anaweza kamweka nani? Mukoko. Sawa? Saba anaweza kamweka Yesu, nane anaweza kantupa Feisal Salimu, tisa anaweza kantupia Makambo, 10 anaweza kacheza hata Mayele. 11 anaweza kamalizia yote ambayo najua mimi katika maoni mwangu. Sasa kikosi cha kukufichia huyo. Sikutajii huyo. Huyo sikutajii na kufichia tu, yani na kuficha ficha. Sikutajii huyo. Ili kuna watu kidogo nataka niwachanganye changanye huyo mtu ambaye anakuja hapo katikati. Ndio kikosi changu hapo bora ninachokiamini.
Kuna wachezaji sita ambao waliwahi kucheza katika fainali ya FA kwa maana kombe la shirikisho wa Simba, wanaanza siku ya leo.
Yeah.
Nyinyi wachezaji wenu wengi ni wapya. Haiwatishi hii?
Haitutishi kabisa. Haitutishi kabisa, tunajiamini. Haitutishi, tunajiamini. Tunajiamini kwenye game la leo, ushindi lazima.
Mukoko wachezi leo.
Hata kama Mukoko hachezi, ushindi lazima. Ndio nakwambia ushindi lazima. Yanga tunajiamini, wachezaji tunao wengi. Wachezaji wengi tunao na tunajiamini kwamba ushindi 100% lazima, lazima Simba leo namuua. Karibu sana tuangalie hapo.
Mimi nakuja nitakutafuta Mboto. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Kwema.
Kwema vipi?
Habari yako?
Salama, niambie.
Unazungumziaje mchezo wa leo, mmejipangaje nyinyi wana Yanga?
Kwanza nashukuru Mungu siku ambayo ilikuwa inasubiriwa
Mbona unamtambia huyu shefi? Huyu vipi huyu?
Siku ambayo ilikuwa uso ibangu. Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa imefika salama. Tuyaache hayo. Tukuje katika mchezo wa leo, mchezo utakuwa ni mzuri na imani ya pande zote mbili. Mechi ya leo mwalimu yeye ndo kwa amekaa na wachezaji. Na imani ile list atakayolipanga inshallah utapata matokeo.
Wewe umekuja naye. Wewe umekuja na huyu ndugu yetu.
Hapana, hapana. Mimi nimekuja kivyangu naye kaja kivyake.
Mbona anasema swaiba wako afu anakutambia mbele
Huwa tunakutana uwanjani, ni watu wa mpira.
Anatamba huyu, anasema leo lazima akufunge.
Ana cha kutamba, ni maneno ya kujifariji kwa sababu mpaka saa hizi ina maana huyu bwana ana mshono huyu. Huyu ana mshono. Na Ana mshono.
Ana mshono. Wapi?
Ana mishono mitatu. Ana mishono mitatu mfululizo. Kwa hiyo leo tunamuongezea wanne na tukijumlisha na Kigoma watano. Kwa hiyo leo anakaa. Leo anakaa.
Kwa nini unaongea hivi?
Hakika najiamini na kikosi tulichokuwa nacho. Japo tumetoka kupoteza na Mazembe, lakini kocha atafanya vizuri kuhusu hii mechi ya leo. Tutahakikisha leo tunatoka na kile kikombe.
Hebu nitajie wachezaji ambao unahisi wewe wataanza siku ya leo. Nipangie kikosi chako.
Bwana, watakayeanza leo. Kwanza mwenyewe nadhani Aishi Manula, namba 2 anaingia huku mwenyewe Shomari Kapombe, namba 3 Hussein Shabalala, namba 4 pale unaangalia kati ya Pascal hao au Onyango, yote kati yao wanaanza, yote anacheza. Tunatupa namba 6, maana hapo tushapiga 4 namba 5. Namba 6 tunamweka mwenyewe mkata umeme. Nadhani anajulikana Tadeo Lwanga. Namba 7 tunaweza tukasema kwa leo, mechi ya leo anaweza kacheza huyu nani huyu Janja huyu ambaye tumemsajili juzi kati kutoka nani hapa Banda au Kanuti. Namba 8 tunamweka nani? Tunamweka mwenyewe anayejulikana huyu nani? Bwalia mwenye namba yake. Namba 9 tunaweza kusema kwa leo namba 9 tunaweza tukamtupa yule Kagere. Aiza hata huyu dogo nani? Fanye Kagere. Namba 10 tunamtia huyu nani? Mbadala wa Miquissone huyu nani huyu
Pepe.
Sako. 11 tunamtia winga kwa nini kunaweka tunatia huyu nani?
Banda.
Labda Banda. Tunamaliza kikosi first 11 ya leo.
Mzee wangu, una mbwembe na umemvaa Morrison hapa.
Kwa majina naitwa MC Madevu aka
BM3
Watanga. Sio wa Dar es Salaam na wala sio wa nani, ila mimi ni Watanga. Lakini yote kwa yote, najua leo sitakuwepo uwanjani, lakini mtani leo anakufa.
Kwa nini hautakuwepo uwanjani?
Sasa unajua na adhabu ile ya utukutu.
Bernard Morrison umenichanganya hapa. Unaonaje mchezo leo?
Mchezo utakuwa vizuri, mchezo utakuwa poa na isitoshe tutaingia na confidence kubwa kwa sababu tayari mpinzani wangu ana mshono, sawa? Ni kama dokta ambaye namrudia kumfanyia operation. Kwa unajua wapi ambako nilishana leo nitakuwa nipitishe news wapi. Simple tu nitamwasha.
Basi tutakutana baada ya mchezo.
Mimi nikushukuru.
Mwanamichezo, hawa ni mashabiki wa Young Africans pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba wakizungumzia mchezo wa leo. Kila mtu ana tambo zake. Tambo hizi zitaisha mara baada ya dakika 90 kutamatika. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka, hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, KFS Security wanatushika mkono wakati wote. Kwa heri.